Kwa hivyo la wanazuoni wanasema kusoma tafsiri hizi fukaha inatakiwa katika durusi. Naam. Kwa hivyo na wanawake watakuwa hivyo hivyo, na wanaume watakuwa hawana chafya wala makohozi wala nini wala nini, na wote watakuwa miaka 35, na mtu chini maskini atakuwa na wake 200, hawaingii katika shida, na hutohitaji dawa ya Masai, kazi uzi mmoja. Hii naam imetajwa na wazoni, na kila mtu na pepo yake, na Mungu atujalie tuingie humo. Kuna baadhi ya watu kwa ibada zao hapa duniani Mwenyezi Mungu atawapa kazi peponi, wataajiriwa, hawalipi mshahara, lakini heshima, watasimamia watu wa peponi. Wewe unataka matunda gani leo? Wewe unataka nini? Si kama hayaji yanakuja, lakini heshima. Duniani walikuwa kazi yao kushughulikia maulidi, khitma, watu wamekufa, yatima, wajane. Kuna watu watakaa pale peponi mlangoni, baada ya yule Ridwan ndo mshika funguo, lakini kuna watu binadamu Mungu ataweka kuwakaribisha watu. Hapa Dar es Salaam wako watu wawili washaondoka duniani zamani. Kwa hivyo walaksu sahih, motoni anaitwa yule Malik khazinun nar. Wanasema katika hadithi ile, na binadamu hajawahi kuona mtu anautisha kama huyo. Watu wote walimtolea salamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini alipofika pale Mtume mwenyewe alianza kumtolea salamu huyo, anavotisha. Lakini kwa heshima ya Bwana Mtume Muhammad moto ulizimwa kwa siku hiyo, moto ulizimwa. Na akasema, hapa nitasema hadithi, msisikie vibaya, msisikie vibaya wanawake, lakini alisema wanawake wengi nimeona moto na wanaume na watu wengi peponi nimeona mafakiri na maskini. Mtume akasema, akaulizwa kwa nini hawa wanawake alforudi wamekuwa, akasema yakfurna al-ashir, wanakanusha neema na kufanya ihsani na wema 100 mara nikikosea siku moja nipe talaka yangu ya vipi? Mwanamume suruali na akasema Mtume, toweni sadaka nyingi nyinyi wanawake, nimekuoneni motoni wengi. Kwa nini? Si mara kila mwanamke, lakini vile vile. Kwa hivyo maeneo haya namalizia tukio langu la mwisho, ingawa wakati nani inahitajika, tumealikwa shughuli nyingi leo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda mpaka akafunikwa na kiwingu, akaambiwa, akasujudu, irfa rasak isal ishfa tuta, uliza utajibiwa, taka kitu. Akasema niseme kama alivyosema, niseme nini? Niombe nini? Huyu umempa hivi hivi. Akasema laqad ittakhadhtuka habiban,
Sallallahu alaihi wasallam.
wewe ni kipenzi sasa kuliko Ibrahim, kuliko nani. Ndo akaambiwa haya, umepewa na Qurani, umepewa na hivi, umepewa na Ramadhani, umepewa khawatim al-Baqara, umepewa hivi, umepewa hivi mpaka mwisho. Teremka wewe na watu wako 50 ya sala 50. Alipoteremka kwa Nabii Musa akamwambia, watu wako vidogo, visikio vyao vidogo, viguu vyao vidogo, hawawezi. Bani Israeli kwa mijitu mikubwa wameshinda swala mbili, rudi ukaombe akapunguzie. Kwa hivyo hapa alikuwa anakwenda na kurudi, anakwenda na kurudi mpaka zikabakia tano. Tano hizi ni kwa 50 ile ile thawabu zake. Aombe haya, bismillah, teremka. Amerudi Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huku anahimizwa na malaika, waambie umati wako kupiga chuku, kupiga chuku. Aliporudi.
Katika usiku ule mmoja pale Maka, yeye hakusema alifika mbinguni, alisema usriya bi laila, leo usiku tu. Lakini makafiri akiwemo Abu Jahl, Mut'im bin Adi wakaitana wote, Mtume akasema, wakakanusha. Lakini akasema Mut'im bin Adi, hebu mwacheni tueleze, sif lana albayt, Bait Maqdis, kama umekwenda kweli tutajie milango mingapi, madirisha mangapi, hivi na hivi. Mtume akaenda usiku, wala hakuna kuhesabu madirisha na milango. Lakini ila alipomwambia Mwenyezi Mungu nimekufanya kipenzi, lilikuja TV kubwa pale, msalieni Mtume Muhammad. Lilikuja TV kubwa kuliko haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wala hawalioni. Hapa kuna mlango, hapa kuna kijani, hapa blue, hapa kuna dirisha, hapa kuna mteremko kidogo. Wakasema amma naqtu faqad asaba, ama sifa zile kapata. Wale wengine wakasema huyu bwana kuhani anaruka na ungo usiku, huyu si kweli. Kwa hivyo mimi naishi hapa kwa wakati wenyewe ulivyo na mambo, na kutaka kisa hiki kwa haki yake, labda mwezi mzima kila siku usome. Lakini tumesoma na tumejifundisha yale ambayo ni muhimu katika wakati wetu huko. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.